Mungu ana maguvu sana kwa jina lake la utani lililojaa hisia za mpira wa kikapu hadi maisha ya mtaani yaliyomweka kwenye mtego wa sheria na hatimaye misiba iliyogusa familia yake. Safari ya Quando Rondo ni hadithi ya mchuano kati ya ndoto na uhalisia, kuanzia Savannah, Georgia hadi kwenye mivutano mikubwa ya ulimwengu wa rap. Jina lake limebeba furaha, huzuni na changamoto, lakini je, ahadi zake za kubadilika, ataweza kweli kuandika ukurasa mpya kwenye maisha yake? Karibu kwenye safari ya kipekee ya rapa ambaye jina lake limeandikwa kwenye kurasa za utata na mafanikio. Shout out to my brother Scotawiz_TZ kwa ku request hii. Haya ni mambo matano ambayo yatakufanya umfahamu Quando Rondo kikamilifu. Jambo namba 5 ndio la msingi zaidi. Quando Rondo jina lake halisi alilopewa na wazazi wake ni Tyquan Terrell Bowman. Amezaliwa tarehe 23 Machi 1999 huko Savannah, Georgia, Marekani. Jina lake la kisanii linatokana na mapenzi yake kwenye mpira wa kikapu, akichanganya Quando ambaye ni jina lake la utotoni nickname na Rondo kutoka kwa mchezaji pendwa wa kikapu Rajon Rondo. Namba 2, alianza kufanya muziki akiwa na umri mdogo. Alivutiwa na wasanii kama Young Thug, Chief Keef na Rich Homie Quan, rest in peace. Alitambulika sana kupitia wimbo wake wa I Remember aliyomshirikisha Lil Baby mwaka 2018. Rapa Quando Rondo alisainiwa kwenye record label ya NBA YoungBoy Never Broke Again LLC kwa ushirikiano na Atlantic Record. Mixtape yake ya kwanza ilikuwa ni Life Before Fame ya mwaka 2018. Alifanikiwa sana kupitia wimbo wake wa ABG uliosikilizwa na mamilioni ya watu, mimi mwenyewe nikiwemo humo. Amefanya kazi na wasanii wakubwa kama Lil Baby, YoungBoy Never Broke Again, Polo G, A Boogie with the Hood, Lil Durk na wengineo kibao. Namba 3, Quando Rondo amekumbwa na matatizo ya kisheria na utata hasa kutokana na mahusiano yake na maisha ya mtaani. Tukio la King Von la mwaka 2022, hii ni story nyingine sasa ambayo nitakuja kuwapa siku nyingine kwa urefu zaidi huko mjini YouTube. Alihusishwa na tukio lililopelekea kifo cha rapa King Von ambalo lilimletea taharuki kubwa kwenye vyombo vya habari na mitandaoni. Mashabiki na kila mtu alitaka kujua ni nini kimeendelea, na hapa ndipo watu wengi walianza kumfuatilia Quando Rondo na mimi nikiwemo humo. Jambo namba 4, mwaka 2023 Quando Rondo alikamatwa na kushtakiwa kwa kula njama za kuvunja sheria za udhibiti wa dawa za kulevya huko Georgia, kushiriki katika uhalifu unaohusiana na magenge na kutumia simu ya mkononi kuwezesha biashara ya dawa za kulevya. Mamlaka zilimtaja kama kiongozi wa genge la Rolling 60 Crips. Baadaye alikubaliana na makubaliano ya kesi mwezi Juni. Alikiri hatua kwa shtaka dogo la kula njama za kumiliki na kusambaza bangi. Mwezi Oktoba alitoa kauli kupitia Instagram akiahidi kubadilika na kusaidia jamii ya Savannah, Georgia. Disemba mwaka jana alihukumiwa kifungo cha miezi 33 baada ya yeye mwenyewe kujipeleka mahakamani na kutaka kushtakiwa kwa kukiri makosa yake na kuahidi kubadilika.
I just want everybody to know, man, I'm a changed person. For apology to the city of Savannah. And I want to give an apology to my family, friends, loved ones, most of all to my daughters. Like, man, I'm changing myself. It starts with yourself. Change starts at home first. Circumstances, it don't matter the levels of how bad something is. God could bring you out anything. So with that being said, like I said before, I'm walking by faith and not by sight. Nothing can't break me. It's just gonna make me even more.
Jambo la tano, tarehe 19 Agasti 2022 msiba ulimpata Quando Rondo pale binamu yake Xavier Robinson alipouawa kwa risasi katika kituo cha mafuta huko Los Angeles. Tukio hili lilimwacha yeye akiwa salama, lakini lengo ilikuwa ni yeye auliwe. Ilionekana kuwa ni kisasi cha kifo cha rapa King Von kilichotokea mwaka 2020. King Von alisainiwa kwenye kundi la Lil Durk Only the Family OTF. Alifariki baada ya ugomvi uliomhusisha yeye na kundi la Quando Rondo, ingawa mashtaka dhidi ya rafiki yake Quando Rondo aliyehusika na mauaji ya King Von yalifutwa miaka miwili baadaye.
Tell me they got an addy, go. Got location, go. Green light, go, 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 go. Look on the news and See your son, you screaming no, no. And all them niggas hanging with him, if you know, you know. Gang shit.
Mwezi Oktoba 2024, rapa Lil Durk na wanachama watano wa OTF walikamatwa huko Florida wakishtakiwa kwa kula njama ya mauaji kwa malipo, wakihusishwa na matukio yaliyosababisha kifo cha Robson. Matukio haya yalionyesha mvutano wa muda mrefu na machungu katika ulimwengu wa rap na matokeo mabaya kwa pande zote mbili. Hii ni story nyingine kabisa ambayo nitakuwaletea hapo mjini YouTube kwa sababu hichi ndio chanzo cha rapa Lil Durk mpaka leo yupo zero. I go by the name Credo the King. Kama bado hujanifollow, fanya kunifollow, waambie wenzako, waambie wenzao ambao wanapendaga story kama hizi. Page ni moja, Credo the King NBA. Unaruhusiwa pia ku request rapa mwingine ambaye nitawaletea data zake hapa.